Hello guys, welcome back to my channel. My name is Sarah Brainy 254. So guys, leo nataka kuongelelea huyu mama, video zake zina trendi sana. Sijui kama mmekutana na hizi video, ni za kuhuzunisha, ni za kushangaza, si video mzuri kabisa. But watu wameifanya kuwa kama content. So wacha ni record kwa mama wenzangu. Ukisha kuwa kuona we ni mtu mzima, unaweza kukua wewe ni mke wa mtu ama bwana wa mtu. Yaani ushatoka enji ya utoto, umetoka, yani umefika 30, unasonga songa hapo 30, wacha niweke tu 30. Unafaa ujiheshimu, ujue uko na watoto, uheshimu familia yako, na ujue kitambo utoe nguo urekodi uchi wako, ujue kuna yule anangojea. Huyu mama inasemekana simu yake iliharibika. Hapo kabla simu yake ijaharibika alikuwa ananyongesha online. So anachukua video, anarekodi, anatumia mwanaume. Sijui alikuwa anatumia apate pesa, ni biashara sijui. Juu siku hizi watu wanajituma kwa kila aina ya kazi. So huyu mama akachukua video akajirekodi ye mwenyewe kabisa, kujirekodi vizuri. Akaweka kwa gallery yake. Bahati mbaya simu ikaharibika. Akapeleka kwa fundi. Fundi aliyempelekea akamtengenezea. Fundi alichokora hiyo simu mpaka ndani ya gallery pale. Akapata hizo picha, akapata mavideos. Video niko nazo, si video mzuri, haziwezi kupendeza hata mtu. Akachukua hizo video fundi akapatia bibi yake, akatuma kwa bibi yake. After bibi yake kutumiwa na yeye akatuma kwa rafiki yake. After rafiki yake kutumiwa na yeye akatuma kwa rafiki yake. Yaani wale watu wenye wananga utu, upate aibu, upate hasara ni sawa. Hawajali yani. So wakati huyo mama alisambaza hivyo ndio unaona video zimejaa kila mahali. Ukienda Telegram utapata hizo video ziko mingi mingi. Zingine hata kwa WhatsApp, hata zingine nizitumiwa hapa tu na hata hazifai, hazina maana hata ukiangalia hazibambi. Juu mama mwenyewe ni mnono but yeye anajua kunyonga walai. Hivi nauliza wewe mwanamke, ukitoa nguo upanue miguu, unafikirianga ni kitu gani itakukujia? Uko na watoto, huyu ni mama ako na mpaka wakaza mwana, sidanganyi. Huyu mama ukiangalia sura yake ako na amepita 40. Akachukua simu akaingia ye mwenyewe anajirekodi mwenyewe kwa room. Hizo video guys, mkiziona unaanza kulia, unaanza kulia. Ni video za kuogopesha juu yeye mwenyewe ni mnono, zile vituko anafanya kwa hizo nyumba, yaani anapiga tu masoma zote wa zile za DJ Afro, yaani anatanua miguu he he, kama hiyo ndio kunyonga, wache ikae. Yaani mama ananyongesha kunyongesha. Baada ya video kutumwa, mama akaingia mtandaoni akaomba watu msamaha. Je, watoto wake wameona hizi video? Mnafikiria sahii watoto wako aje? Wamama mnaweka watoto kiwango gani? Inakuwa hata msichana sasa hana juu. Mamangu niliona, can you imagine kijana wako akikutana na uchi wako kwa mitandao? Msichana wako akikutana na uchi wako kwa mitandao, alafu watu wanasema usishare hiyo video. Wacha watu washare ndio mjifunze kitu fulani. Hata we kama unataka niambie nikutumie uone. Ehe, hakuna kitu ya kuficha. Vitu kama hiyo ukirekodi, ujirekodi kama unanyongeshanga online. Ukitumia mtu futa, usiweke kwa simu. Kuna siku wacha kuharibika, unaweza sahau simu kwa meza ama ukasahau simu kwa nyumba na ukaenda mahali kwenye uwezi rudi haraka, mtoto akachukua akachezea, atakutana na hizo video. Atachukua hatua gani mtoto? Atakutana na hizo mavideo, mtoto atachukua hatua gani? Kuangalia na kujiuliza, mamangu hii ni nini? Anaonesha watoto wenzake, angalia, hata ye mwenyewe anashikwa na aibu. Sometimes before you record yourself guys, if you want peace, kama unataka amani, unapenda amani, kabla hujarekodi video think twice. Hii video inafaa kwa jamii. Yaani ukiona zile vituko huyo mama anafanya kwa mtandao, hata we mwenyewe utarukwa na kichwa. Mi nimeziangalia nikauliza, Mungu wangu, huyu ni mwanamke mwenye ako na wana, ni mwanamke mwenye ako na familia. Brothers zako wanakutana na hizo video, ndugu zako, ndugu za kwenye umeolewa, ndugu za kwenye umeoa, jamii yako, mama yako, hata kama una mama, una mandada, una mandugu. Juu ziko kila mahali. Na watoto siku hizi wako na simu za mikopo mwenzangu. Mtoto anaenda anachukua, anatengeneza matofali, anapata simu.
Wewe mama, ni tabia gani unafundisha mtoto wako? Wewe ni kitu gani? Mimi kutoka kuzaliwa na mamangu sijawahi rekodi uji wangu na sitawahi rekodi. Kama ni pesa wache ikae. Wacha nitumikie Mwarabu mpaka ile siku nitaona Mungu amenibariki. Juu inafika pahali wa mama tunapoteza network. Inafika mahali wa mama tunakuwa hatuna nidhamu. Hata huyo mzee pia na yeye alistuka mwenye alichukua hiyo akasambaza kwa bibi yake, na bibi yake naye akaamua wache kijiji mzima tuaibishe. Sasa anatafuta fundi huyo fundi ashikwe. Hata fundi akishikwa, bahati aibu iko wapi? Kila mahali video yako, ukienda kila mahali mtu ameweka hiyo video na ameweka picha yako. Hiyo ni picha gani guys? Alafu mwanamke, ukipata video ya mwenzako, umekutana na video ya mwenzako kama ya huyu mwanamke, hakuna haja umwanike. Ikiwa mwanaume bwana ndio huyo fundi alichukua video ya huyu mama na akamuonesha bibi yake. Wakati kama wewe mwanamke uliletewa juu, unajua mpaka tukue na utu. Tunajua huyo mama ako na makosa sana ya kujirekodi uji wake. Tunajua huyo mama angefaa kujirekodi manake umri yake pia imeenda. But kama wewe umekutana na video ya mama kama huyu, wewe ni fundi, huyu ni imagine huyu ni mwanaume aliona uchi wa huyo mwanamke na akampelekea bibi yake, na hakuwa na ruhusa pia ya kutoa hiyo video nje. Kazi yake ilikuwa atengeneze simu, alipwe pesa, alafu amrudishie mwenyewe simu yake. Hiyo ndio ilikuwa nia ya huyo mama kupeleka simu kwa fundi. Hata huyu fundi ako na makosa mengi mengi sana juu hata kama huyu mama ako na makosa, simu ilikuwa yake, kurekodi ilikuwa yake. Huyu fundi angetoa hizi video amuoneshe bibi yake. Alafu bibi yake pia nampatia namkosoa sana. Juu hao watu wawili pia wanafaa wachukuliwe hatua. Si vizuri kutoa video za mtu. Tunajua enyewe, unajua watu hawafanani. Kama mimi siwezi kujirekodi video nikatumia mwanaume, but kuna mwingine anaweza kurekodi video akatumia mwanaume. So watu hii hatufanani. Hata unaweza pata mtu, si unaona hata mama mzee ako na miaka 70 na anapenda kijana mdogo wa miaka 20. Na unaona pia msichana mama tu mzee, unaona tu mama mzee anapendwa na kijana mdogo. Unaona tu kijana mdogo, msichana mdogo anapenda mzee. So kila mtu hii dunia ako different na mwingine. Hakuna mtu ana, alafu pia akili hazifanani. Sometimes mimi siwezi kufanya kitu chenye kitafanya kwangu ikue aibu, but kuna mwingine hiyo kitu ataichukulia kama kitu ya kawaida tu. Yeye hawezi chukua kama hiyo kitu ni kitu yenye inaweza leta shida. Yaani watu wako tofauti. Ikiwa huyu mama mwenye alitumiwa na bwana yake akaoneshwa, akatumiwa, angedelete hiyo video na amwambie bwana yake si vizuri kutangaza huyu mama, si vizuri kufanya hivyo. So inaonekana huu fundi pia alikuwa ni wa area. Ndio nawaambianga marafiki, hakuna mtu atakutakia uzuri hata ukiwa na nini. Juu ukiona ukipelekea fundi simu yako ni fundi unaamini. Huwezi pelekea kila fundi mwenye unakutana naye kwa barabara. Alafu huyu mama ametoka kijijini. Pale kijijini mpaka kwa tu kuna fundi mmoja anakuanga mahali fulani, anamjua, anajua watoto wake, anajua familia yake, anajua kila mtu. So huyu fundi pia ako na makosa kubwa sana kuchukua video za huyu mama na kupea bibi yake. Na bibi yake pia ako na makosa juu huyu bibi yake pia wakati alioneshwa angeambia huyu mwanaume, we si vizuri tuchukue hizi video tusisambaze, wewe ufanye nini? Wewe delete hii video na delete hiyo kitu, ingekuwa imeisha. But huyu mwanamke alichukua akatumia rafiki yake, rafiki yake akatumia rafiki yake, na zikaendelea hivyo zikasambaa mpaka hizi video ziko kila mahali. Yaani zinahuzunisha na ni chungu na ni mbaya zaidi. Hazipendezi hata mwanadamu kuziona. Yaani hazipendezi hata mtu. Ni aibu, ni aibu. Wajukuu wako. Yaani hizi vitu unajua hata video za Alicia Kanini bado saizi ziko Telegram, kila mtu anazionanga. So si vizuri uchukue video za mtu utume mahali fulani watu wao wanaona kama picha. Ni kama tu vile Nyako ilikuwa. Nyako naye akarekodi video ya akarekodi na mtu, alafu huyo mtu akaziweka kwa mtandao. Tafadhalini wa mama, tufunikeni miguu yetu, tuache kuachia vifaranga wadonedone miguu yetu. Tuache kuachia vifaranga mahindi zenye kubwa hawawezi kumeza. Wacheni niwaambie, heshima si utumwa.
Kwa wale wote walioshare hizo video za huyo mama, hata mi niko nazo walai guys, si nzuri, si nzuri manake mnajua tu shape ya mtu mnono vile inakaanga, haipendezi, haipendezi. Shape ya mtu mnono si nzuri kabisa. So haiko sawa, si vitu zenye zinaweza kuwa na raha hata kidogo. Na kama unafanya kama ni hiyo biashara, jaribu kujichunga. Kuna hii app inaitwa nini? Inaitwa calculator. Hiyo unaweza weka vitu zako, kama ni gallery unaficha huko juu. Hata huyu mama akisahau simu kwa bahati mbaya nyumbani, alafu mtoto achukue achezee, atakutana na hizo vitu ambapo itakuwa si poa. So guys, mimi sina ubaya na huyu mama, but Mungu amsaidie. Aibu, aibu, aibu. Huyo mama hata sahii hawezi toka kwa nyumba, hata hawezi kuenda dukani, kwa sababu akienda video zako watoto kwanza ndio hawana pahali kwa kuweka kichwa. Hata afadhali mama, unajua mama ni yeye, but watoto wako na aibu kubwa sana. So guys, tusikue watu wa chuki, tusikue watu wa kuona wengine wakiumia mioyo yao. Huyu mama mwenye alitumiwa na huyu fundi ni watu wabaya, but Mungu awasaidie na Mungu apatie huyu mama hekima na maarifa. Najua hata wairudia, but jamani, tafuta mwanaume kama uko huko, usinyongeshe online, okay? Thank you guys for watching. Thank you so much.